Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ametuwezesha kufanya mahafali hii ya kidato cha sita 2026. Niseme karibuni sana Mkindi Sekondari.
Ninaitwa Amini Yasini Suleimani. Mimi ni afisa tarafa ya Mswaki. Katika mahafali haya nimemwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilindi, Mheshimiwa Hashim Mgandilwa, ambaye leo ana ugeni mzito sana. Leo amenituma nije nimwakilishe katika mahafali haya ya tano ya shule ya sekondari Mkindi. Ndugu wanamkindi, ndugu wahitimu, naomba niseme jambo moja la mwisho yanayoendelea sasa hivi hapa nchini ya watu kudai nyeti zao zimeyeyuka. Ukimshika bega mtu anasema zimeyeyuka nyeti. Wakati tukiwa kwenye mahafali hapa, vijana wamedai kwamba wamepotelewa na nyeti zao hapo Mkindi. Tukiwa hapa wakaleta taharuki kubwa sana. Mtendaji kata nikamwambia hebu kaangalie. Ameenda kuangalia, wamechunguza, nyeti zipo. Sasa hizi taharuki wanazosababisha, kwa sababu hatujui wanasababisha kwa maslahi ya nani, maelekezo ya serikali, wanapelekwa polisi na watapelekwa kwenye vyombo vya kisheria. Sasa niwaombe wazazi mlioko hapa, mtakaporudi majumbani, mtoto yoyote au kijana atakayesababisha taharuki katika maeneo haya, hatua za kisheria zitachukuliwa. Msije mkaanza kulalamika. Hatua za kisheria zitachukuliwa, na tunapozungumza hivi sasa, mkuu wa polisi wa wilaya anakuja kuwachukua vijana hao, anawapeleka Songwe kwa mahojiano makali. Hizi taharuki ambazo wamesababisha pasipo na sababu yoyote, wakati mwingine zinasababisha mauaji. Ndugu wazazi na waalikwa mlioko hapa, tunaporudi nyumbani tukemee hivi vitendo. Hizo ni propaganda chafu. Sisi tumetulia saa hizi, wasituletee taharuki zisizokuwa na sababu. Jana Mafuleta wameleta taharuki, watu wanataka kuumizwa. Leo tena Mkindi tukiwa hapa hapa. Jamani, haya matukio si matukio ya kuyaendekeza. Tunawaombeni wazazi mkatusaidie, muambie vijana wasijihusishe na mambo hayo. Tunaomba kwanza hii dhana ya kwamba ukimgusa mtu kwenye bega nyeti zinapotea, tunaomba wazipuuzie, kwa sababu hata jeshi la polisi wameshatoa tamko, wameshatoa elimu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, na sisi kama viongozi wa serikali kwenye maeneo haya tumekuwa tukiwahamasisha wananchi, na hivi karibuni nimefanya vikao vya kamati ya maendeleo ya kata katika kata zangu nne zote, kuambia wenyeviti wa vitongoji, kuambia madiwani kwamba hizi taarifa za kwamba nyeti ukimgusa mtu nyeti zimepotea ni taarifa za uzushi na zinazoleta athari katika jamii, zinaleta taharuki ambazo hazistahili kuwepo. Kwa hiyo tumezidi kuonya wale wote ambao wanachochea na kuleta taharuki hizi. Vyombo vya dola viko macho, na nimeelekeza kama afisa tarafa wa eneo hili, watendaji wa kata, mtu yoyote wakimsikia analeta taharuki za namna hiyo, haraka watoe taarifa polisi ili polisi waweze kuchukua hatua zinazostahili.
Kwa majina naitwa Moses Elias Musa, ni mtendaji wa kata ya Mkindi. Leo ni siku ya mahafali ya kidato cha sita katika shule yetu ya Mkindi, na tulipokuwa tukisherekea mahafali hayo tulipata taarifa ya kutoka kijiji cha Mkindi kuhusiana na suala la baadhi ya vijana kupotolewa kwa nyeti zao. Hivyo baada ya kupata taarifa hizo, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ngazi ya kata, nilifika katika eneo hilo la ofisi ya kijiji cha Mkindi na niliwashirikisha baadhi ya wataalamu wakiwemo madaktari wa zahanati yetu, na wakati wa uchunguzi tuligundua kwamba nyeti hizo za walalamikaji zipo.
Hivyo tuliamua kulishirikisha jeshi la polisi. Ninavyoongea wakati huu, vijana wote watano pamoja na mlalamikiwa tumewaripoti kwenye kituo cha polisi cha Mkuyu, na hivi tunasubiri ripoti kutoka kwenye jeshi la polisi. Mimi ninatoa wito kwa wananchi, linapotokea jambo kama hili, si vyema kutengeneza taharuki hiyo kwa wananchi. Ni vizuri mambo haya yaripotiwe kwenye ofisi za viongozi, ili viongozi wao watatoa maelekezo namna gani wanaweza wakatoa